Utatembea mzee wangu, kama tu utafuata na kuzingatia masharti tunayokupa. Mke wangu, Mama Bahati, umesikia nitatembea tena eh? Hatimaye nitatembea tena.
Asante Mungu, asante sana kwa kusikia kilio changu.
Mama Bahati, umesikia mke wangu? Hatimaye nitatembea tena mimi.
Ndiyo mume wangu, Mungu yupo upande wetu, tumshukuru sana.
Asante Mungu, asante sana kwa kuninyanyua tena. Samahani kwa kuwakatisha furaha yenu, ila bado nina maelekezo.
Sawa dokta, usijali, tunakusikiliza.
Habari ambayo haifurahishi ni kwamba mzee wetu itabidi uandikishwe kwenye kitengo cha physiology na itakugharimu kila siku kuja mazoezini mpaka pale utakapopewa maelekezo mengine. Kila siku dokta? Ndiyo mzee, au huwezi tuache mambo kama yalivyo? Hata ukiniambia kuja kulala hapa nitakuja, ili mradi tu nitembee. Sawa, kuna gharama mtatakiwa mlipie, pia kuna dawa utatakiwa uanze kunywa ili kuipa afya misuli yako kuweza kurudia hali yake ya kawaida. Hamna shida, tuandikie tu tutanunua. Sio mimi ninayeandika. Nesi,
Abe.
mchukue mzee wetu huyo kamwandikishe kwenye kliniki ya physiotherapy. Mama, mzee, mtaenda na huyo nesi kwenye kliniki mpya. Kila kitu mtaelekezwa huko baada ya kuonana na daktari. Sawa dokta, asante. Mambo Bahati.
Gwamaka, sikujua kama utatokea.
Nani ataacha kutokea anapoitwa na mtu kama wewe?
Okay, kuna mambo nilikuwa naomba unielekeze kuhusu pharmacy.
Mambo gani hayo?
Mengi tu.
Kama
Kama leo lecture ametuuliza kwa nini watu siku hizi wanasumbuliwa sana na UTI. Sisi kama madaktari tunafanya kazi ya kutambua ugonjwa upo level gani na unastahili dawa gani, na yote tunafanya. Je, kipi kwenye tiba tusichokijua ambacho kunachangia hali hii kujirudia rudia? Na jibu ni kwamba nyie wa famasia mnafahamu
Okay, nimekuelewa. Kwa hiyo ulitaka niongelee nini hasa? Kwa nini mgonjwa haponi au usugu wa dawa?
vyote tu kama ikiwezekana.
Sasa nataka nikufahamishe kabisa njia ya ueleweshaji wangu.
Sawa
Sitokuwa serious kihivyo nikupe hadi mamekanizimu sijui nini huko. Ila nitapiga story na ile story itakuelewesha. Utaikumbuka na utaipamba na kuipambanua kwa maneno yako.
sawa, hamna shida.
Ugonjwa au mgonjwa kama ilivyo hospitali, tiba yake inategemea vitu vitatu. Utambuzi wa ugonjwa unaofanywa na daktari, kujiridhisha kwa vipimo kunakofanywa na watu wa maabara, na mwisho kabisa ni tiba au dawa inayofanywa na mfamasia. Sijui tumeelewana?
Ndiyo, nakuelewa.
Sasa huyo mgonjwa atapita huko kwenu kote, lakini ataishia kwangu. Kama kuna makosa mmefanya nyie wawili, nikiwa makini naweza kuyarekebisha. Na hata kama mmefanya vizuri huko nyuma, mimi naweza kuharibu tiba nzima.
Hapo sasa.
Ehe, hapo ndo tunapoanza topiki yako ya UTI sasa.
Sawa, tuendelee.
Mgonjwa anapokufuata akakwambia dawa ulizompa hazijamsaidia, kuna maswali anatakiwa akujibu kabla hujampa dawa zingine. Dawa alizopewa ni zipi na alizimaliza? Ana mpenzi? Na je, huyo mpenzi wake amepata tiba? Na je, ana mpenzi mmoja? Lifestyle yake ikoje kwenye uvaaji na ulaji?
Jamani, hadi mavazi tena yanahusikaje?
Utajua tu, ila vitu vyote hivyo vinasaidia katika ufanikishaji wa tiba.
Kwa hiyo unataka kuniambia?
Nataka kukwambia hivi, kumtibu UTI mtu mwenye mpenzi bila kumtibu mpenzi wake ni sawa na kucheza. Kumbadilishia dozi mtu ambaye hamalizi dozi ni kombolela pia. Na pia kumpa mtu dawa bila kumuelewesha njia sahihi zitakazomfanya aepukane na UTI kama staili ya utawazaji na uvaaji kwa wanawake ni kucheza kombolela. Jessica, mbona hivyo? Na miwani na ushungi, umekuwa Mwarabu nini?
Frank yuko wapi?
Sijui, kwani vipi?
Aliniambia nitamkuta rumu kwake. Sasa nashangaa simuoni.
Vipi, umerudi kuwa shemeji yetu nini?
Acha maswali yako basi Jumanne. Niambie kama Frank yupo au nimpigie simu.
Frank yupo, kaenda tu chuoni.
Sawa, naomba nipumzike hapa.
Ruksa, jisikie uko huru shemeji. Jessica, umeshafika? Jessica. Jessica. We Jessica.
Usinipige, nimekosa.
Sikupigi Jessica, na kuamsha tu. Vipi?
Hamna. Ni ndoto tu za mchana, hizo achana nazo.
Vipi, una shida gani? Mbona unalala na miwani?
Hamna, sio hivyo.
Ila okay, unatumia kinywaji gani nikuletee?
Franki, mi sikai sana. Niambie ulichoniitia niondoke.
Nakuletea soda tu, sina mpango wa kukuweka kutwa hapa. Nikuchukulie soda gani?
Nichukulie yoyote tu.
Jessica, bado tu hujavua hiyo miwani?
Kwani inakupa shida yoyote?
Ndiyo, siwezi kuongea na mtu amevaa miwani kama robot. Naomba uvue.
Frank,
Ndiyo Jessica.
nataka nikuambie kitu.
Niambie tu.
Nitavua miwani kama unataka, ila niahidi hutoniuliza chochote.
Kwa nini?
Just niahidi kama unataka nivue miwani.
Sawa. Jessica, huo uso umefanyaje? Hayo majeraha umetoa wapi?
Frank, tafadhali naomba usiniulize chochote.
Hebu toa na huu mtandio nikuone vizuri. Jessica, hebu futa hayo machozi yako usiniletee utani. Futa machozi na uniambie nani kakufanya hivi.
Nilidondoka na pikipiki.
Wewe, usinifanye mtoto. Haya sio majeraha ya pikipiki. Haya ni majeraha ya kupigwa. Hebu niambie ukweli.
Franki, hukuniita hapa kuja kuzungumzia hali yangu. Ulidai una kitu unataka kuniambia. Unaweza kuniambia sasa hivi au niondoke zangu hadi siku nyingine.
Hicho sio kitu muhimu kama aliyekufanya hivi. Hebu niambie ukweli Jessica. Ni boyfriend wako ndio kakupiga hivi au ni nani?
Frank, nimekuambia usiniulize chochote.
Jessica, hivi unanichukulia mimi ni mnyama kiasi gani? Ni kweli inawezekana kipindi nilichokuwa mpenzi wako nilikutesa na sikukujali, lakini sio kiasi hiki Jessica. Naumia mimi sio kwa sababu eti niliwahi kulala na wewe, no. Naumia sababu wewe ni binadamu. Huo uliofanyiwa ni ukatili.
Franki, haya kwangu hayakuhusu. Kama hamna cha maana ulichonitia hapa, niambie niondoke.
Siwezi kuongea chochote na wewe kwenye hali hii. Kama unajisikia kuondoka, we ondoka. Halo? Halo kaka. Vipi, kuna tatizo gani? Baba anataka kuongea na wewe. Kwenye simu au? Ina maana baba ndio kapata nafuu kiasi hicho? We msikilize kwanza, utajua kila kitu.